Ni time nyingine ambayo tunakwenda kukutana hapa hapa ambapo wenye furaha zetu tu huwa tunakutana. Wewe kama una mawazo huko usituletee stress zako hapa, ila kama unahitaji kupata burudani wewe unakuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata burudani, lakini kuweza kuhabarika na kupata kila kitu ambacho kinaendelea katika dunia hii, kila engo sisi tunakwenda kuchimba na kukupa taarifa juu ya kile ambacho kinaweza kuendelea. Wewe endelea tu kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Lakini ukishatupata unaweza kumshtua na jirani naye aweze kufanya chochote kitu ili naye aweze kupata updates kama ambazo wewe unakuwa unazipata. Bana, ikiwa ni katika sekeseke la juu ya uhusiano, unaweza nikaongelea penzi la Alask Simba pamoja na mpenzi wake Arline the Bad Girl. Mengi yamekuwa yakiongelewa juu ya video ambayo KG Telvo aliweza kuiposti. Ni baada ya Arline kuweza kufanya interview na kuulizwa kati ya show, kulikuwepo kuna show mbili kati ya Alask Simba pamoja na KG Telvo, ataenda show ipi na kama wote wanamhitaji kwa wakati huo huo. Yeye akakiri kwamba ataenda kwa Alask Simba. Kwa watu wengi wakaona kwamba dada ana mapenzi dhati kwa Alask Simba. KG Telvo akaona hapa hapa ndo pa kupatia pointi tatu za msingi, akaweza kurelease video ambayo alikuwa na mwanadada huyu akiwa kwenye gari wakijisnap nini na masuala kama hayo. Mpaka sasa Alask Simba hajaongelea chochote kuhusu hilo swala, lakini nikukumbushe tu kwa mwaka jana Alask Simba aliweza kujitamba sana katika penzi lake hili jipya, ambapo aliweza kutupostia na kuonyesha juu ya zawadi na baadhi ya mahaba ambayo alikuwa nayo juu ya mwanadada huyu, baada ya mwanadada huyu kuweza kumpa zawadi ya simu. Sasa katika posti ambazo watu wengi wamekuwa wakiziposti bwana, nimekutana na huyu anajiita kubwa la maadui au Neli wangu, ambaye yeye aliweza kuposti na kuandika hivi: hili la Alask Simba na mpenzi wake limenifundisha vitu vingi sana. Kumbe mwanamke anaweza kukununulia simu kama iPhone 14 na tena akaenda kujisnap na bebi wake mwingine, afu akaweka emoji za kucheka sana na kukimbia. Lakini nyingine akasema, nilichojifunza kwenye penzi la Alask Simba na Arline Bad Girl ni mwanaume ukiwa Canada na demu wako akiwa USA, hiyo ni long distance relationship. Ni uongo tu, hayana tofauti wowote na kuwa USA alafu mpenzi wako awe Afrika. Akaweka emoji za kucheka sana na kukimbia spidi ndefu sana. Sasa mimi nataka niulize swali moja, kwani hakuna uwezekano wa kuwa na long distance relationship au kitu gani ambacho wewe unakumbuka au tukio gani ambalo wewe unawahi kukumbuka ushawahi kupigwa ulivyokuwa na long distance, I mean long distance relationship, uliachwa, ulifumania, ulifanya nini? Hivi kupitia historia ya Alask Simba ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka kilishawahi kukutokea katika maisha yako na hautakisahau kabisa? Drop your comment hapo chini. Hii ni Ga Power TV, mimi ni Shami, mpaka wakati mwingine.